Kera njohi hiyo thiĩ na mbere makinyitana PS wĩtagwo Omolo wakarudisha pombe. Na mimi tulikosana na yeye kabisa. Nilimsomea pale kanisani pale Ndaragwa. Nikamwambia, wewe William Ruto, hapana rudisha pombe hapa. He is now pretending to fight what I had done and he sabotaged it. And he doesn't mean it, by the way. Nĩ maitho aratuhinga. Kũrĩ kaũndũ arabanga na ndiũĩ nĩ karĩkũ, nĩngũtuĩria nĩngũmwĩra. There is something he is up to because he doesn't mean it. I had succeeded in dealing with illicit alcohol and drug abuse. Huyu Pastor Dorcas alikuwa ameanza rehabilitation ya wale addicted, akaenda akatoa pesa kwa ofisi yake, ndio hiyo program ikwame. Sasa anajifanya ati leo alikuwa mkutano, ati ameita polisi nini, ati wapange. Anapanga nini na hii maneno yote nilikuwa nimepanga? Akasabotage. He doesn't mean it. Tena kwa cabinet yake iko ministers wawili wanauza madawa ya kulevya, Wakenya wanawajua. Sasa utamaliza madawa ya kulevya namna gani? Na katika baraza la mawaziri, mawaziri wawili ni watu ya madawa ya kulevya. Hata nimeona mmoja anauzaga madawa akilalamika ati nisiseme Amerika ikujie ile watu wako na shida hapa, kwa sababu anajua Amerika ile watu watakujia ni hiyo watu ya madawa, na yeye anajua ni possible what? Yeah, customer ya Trump. Na hii Trump si mtu mbaya.